Kwanza niwaambie tumepata bahati sisi kuingia kambini. Tulipata bahati kuingia kambini kwa wachezaji, tukawa tunaongea nao, sio kule kuongea kiujumla, mmoja mmoja friendly. Wachezaji wengi wanakwambia tuko vizuri. Lakini Msuva aliniuliza swali moja, aliniambia swali moja zuri sana. Aliniambia baada ya sisi nani wanafuata? Umeona hilo swali? Baada ya sisi nani anafuata? Yaani nani atafuata kuja kuwakilisha nchi? Na Tanzania kutokufuzu, niwaambie tusiweke mdomoni, tuseme mafanikio. Toka tumeshiriki AFCON mwaka wa tatu, miaka mitatu mfululizo tumeshiriki AFCON. Huu ndio msimu wa kwanza Tanzania imeondoka na pointi 2 toka tumeanza kushiriki AFCON. Siku zote tulikuwa tukienda tunapigwa 0 tunaondoka, tunapigwa tena mpaka tunakuwa na negative, yani tunadaiwa. Yani unafunga magoli mengi mpaka unadaiwa. Msimu huu Tanzania kwa mara ya kwanza tumeondoka na pointi 2. Juzi tumemwona mwenyewe Ivory Coast alipopebeshwa. Sasa hizi Ivory Coast anashangilia baada ya kuona anaenda kupata nafasi ya best loser. Timu zilizoenda kule zote zipo zina ubora. Na sisi tumeonyesha ubora. Imagine Kongo tulivyomtoa jasho. Kwa hiyo mimi nikwambieni tu, we are proud with our players. We are proud with them. Wameplay part yao. Timu zilizoenda kule zote ni bora. Msitunyoshe vidole. Morocco ni best. Angalieni World Cup alichokifanya. Morocco, angalieni World Cup alichokifanya. Tumekuja kucheza naye sisi kwa shida. Na mnajua sisi hali yetu huku, vizazi hatuna, ule michezo sisi haijaanza chini. Sasa zikiibuka kampuni kama hizi ambazo Tecno zinakuja kuibua vipaji kuanzia utotoni, manake tayari mtoto anakuwa anatengeneza wazo la kuwa professional. Sio unacheza huku unaenda kuuza karanga, unacheza huku mtu kama Msuva alienda THT ambaye ndio alipiga goli ambalo limeandika historia. Inaweza kaa ina ushangiliaji bora wa goli bora ukatoka kwake. Mwanzo alikuja THT kwa hata kuimba. Imagine, kwa sababu kulikuwa hakuna chini taasisi ambazo zinaweza kumwezesha focus. Kwa nini alikuja THT? Alikuwa anajua mimi najua kucheza mpira lakini sina mtu akunishika kupata viatu, kupata vitu kama hivi. Lakini leo Tecno amekuja, mtu maana kama ana uwezo wa kucheza mpira atacheza mpira. Kwa hiyo wachezaji wetu walichokifanya wamejitahidi sana, wamejitoa sana. Na tusiwalaumu, tuwapongeze kwa sababu tumeandika historia. Historia ya kwanza kuondoka na pointi 2 kwenye mashindano haya ya AFCON. Kwetu sisi ni njia inaonekana. Tungeondoka weupe galasa ingekuwa shida, japo roho iliniuma sana tulivyoshindwa kudhibiti goli tulivyocheza na Zambia. Yaani Zambia alikuwa wa kwetu ule. Na kiukweli kwa mara ya kwanza nimeanza kumchukia Chama kwa sababu Chama alivyoingia alibadilisha mchezo. Mimi ni shabiki wa Simba na nampenda sana Chama, lakini kwa mara ya kwanza namchukia Chama. Kwa sababu Chama asingoingia au hata kama angeingia asingoenda kuonyesha chachandu pale katikati, tulikuwa tumeondoka mlisi. Kwa sababu Chama alivyoingia Zambia walibadilika kimchezo. Pale katikati wakatawala, wakawa wanatoa zile press pass zile za haraka haraka. Na hii goli na nini imetoka kwa Chama, corona nyuma, kwa sababu Chama anacheza Simba, lakini namchukia kwa kitendo alichotufanyia. Ila wachezaji wakija, jamani, tusiandike maneno ya tofauti. Tuandike maneno mazuri kwa wachezaji. Lakini ya kuwatia moyo, tusiwanyoshe vidole. Wameplay part kubwa sana. Mohamed Hussein Tshabalala, angalieni juzi na Kongo alivyokuwa anaupiga. Anaupiga mpaka unasema huyu mtu yuko tayari kuumia, anaingiza mguu na mnajua Kongo anavyochomeka miguu, anaingiza miguu. Samatta kule mbele ana haha, umri umeenda lakini ana haha. Roho inataka, mwili hautaki, lakini anapambana. Mpaka mnaliona. Kwa tuwaandikie maneno mazuri wachezaji wetu, tutawajenga kisaikolojia. Hata wapya ambao wanakwenda kutengenezwa na Tecno, tunakwenda kuwapa viatu. Wakiona leo Sam Misago ameandika hichi, Ahmed Ayo ameandika hichi, Ricky Media ameandika hiki, sijui nani ameandika kizuri, atapata moyo, kumbe hata nikifanya kitu nitaandikwa vizuri. Lakini wewe leo unamweka Samatta afu unamchamba huyu mtoto, tunaenda kumpa kiatu. Tecno kazi yake itakuwa out down to equal to zero, ataogopa. Lakini leo Tecno anampa kiatu, anasema kama Tecno imejitokeza imenifuata mkoani imenipa kiatu, alafu mwandishi ananiandika, amemwandika Samatta vizuri. Tunatoboa ndugu zangu, tunatoboa, tunatoboa. Na niwaambieni Ivory Coast tulikula bata, lakini
Japo kuna clip yako ambayo ilipost baada ya mechi ya mwisho na Kongo, ukitazama kwa machozi na lia kweli kwa uchungu na jana nini. Maoni yakawa ni mengi sana kwa wadau kutoka Tanzania. Nimeona pia Baba Levo akasema umerekodi before kabla ya mechi, ni kama unafahamu tu anapenda kusikia pia. Yale maoni ulipoyaona Watanzania kwa unalia kuzungumza mambo ya maongeleaji pia. Uliyachukuliaje pia na naona kushauri naye.
Sasa Mimi ndo ninayekwambieni. Mimi nililia baada ya mechi. Sasa mimi ni edit, picha nimeedit, nimetia mwanga. Kama nyinyi mtasema mchana ni nyinyi, mimi ndo nilorekodi nimetia mwanga. Alafu kule ni Cote d'Ivoire, tupo masaa 3, nyinyi mmetutangulia. Mtasemaje mchana? Mmetutangulia masaa 3. Kule sisi ikiwa saa 10, nyinyi huku sijui saa 2, sijui saa 1 kiza. Naongea na mke wangu, nampigia simu kupitia Tecno. Huwa naongea naye WhatsApp video. Anashangaa niko barabarani kweupe, yeye usiku anafunga. Unajua ukiishi kwenye gorofa, madirisha juu unafunga kwa kupanda. Kwa akawa anashangaa. Nikaambia huku mchana huku mchana huku usiku. Kwa hiyo ile video of course niliumia kutokana na matokeo. Mimi ile video nilirekodi muda mchache kabla mpira kuisha, lakini kwa sababu nilishaona dalili zetu za kutoboa hapa hazipo, kwa hiyo nililia, niliumia na niliumia vile kuonyesha kuumizwa, kwa sababu Daktari Rais Samia Suluhu Hassan ameplay part kubwa. Unakumbuka kusudia kwenye harambee ya timu zetu za taifa alitoa na marafiki zake milioni 500 alitoa. Kwa hiyo na watu wengine wametoa. Kwa hiyo matokeo yakiwa sio mazuri kidogo naye anaumia. Ila tusife moyo kwa sababu timu za taifa sio moja tu tunazozichangia. Hata Tecno ndio inabidi tuchangie. Airtel tulikuwepo tuchangia. Na Tecno pia tutachangia kwenye hili. Tuwashike, tuna timu 5 za Taifa Stars. Kwa sababu tuna wanawake nao wanashiriki AFCON yao. Umeona, lakini tuna wale Twigas, lakini tuna mabondia, tuna netball, tuna wote hawa wanatakiwa kuchangiwa. Mimi kama mwakilishi wa Tecno tutachangia. Airtel nimeona vizuri nimechangia, na Tecno pia tutachangia kuhakikisha tuziunge mkono hizi timu za taifa. Kwa hiyo tumetoka kwenye mpira wa miguu, lakini tuna timu 4 nyingine zinashiriki, tutaambulia huku. Kwa hiyo tusife moyo wa Tanzania, tuendelee kuzichangia timu zetu. Mama ameonyesha njia na sisi tuchangie. Kikubwa tu tumuombee dua Mheshimiwa Rais wetu, aendelee kuishi, aendelee kuwa na afya, aendelee kuwa na amani ili aweze kutushika sisi na vipaji vyetu.
Mara nyingi tunakuona una yeah, ni swali la hapa hapa.
Naombeni pia swali ambalo linaendana pia na
Mara nyingi Mwijaku huwa tunakuona una ile Blue Society. Tunakuona jinsi gani pia ulimuona ulimpa TV yule
Jenga nyumba yangu.
nyumba. Leo umekuwa balozi, I think kama sijakosea, sijui ni balozi ama ni nini kwenye hii brand mpya ya Spark. Kupitia hii simu mpya umeielezea vingi sana. Tofauti na vile ambavyo pia umeielezea, kitu cha special na una dedicate kwa nani hii simu, kwa sababu najua Mwijaku ni mtu ambaye pia mara nyingi tunakuona ukijiamini, unapeleka na nini, labda kwa mtu ambaye pia anakutazama sasa hivi, kama ni msanii mwenzako, huwa unamuona na simu ya aina ya
Kabisa. Sawa. Mimi nisipepese maneno kwa sababu siku hizi tunaishi kwenye maisha ambayo digital platform ime take over. Content is everything. Yaani kokote unapokuwepo, ukiwa kwenye gari ni content, unarekodi. Ukiwa hapo unarekodi, content ndio inauza. Kwa hiyo ili upate content itamshawishi mtu kutazama, lazima uwe na Tecno Spark 20. Na mimi hii ni sipepesi meno. Ni balozi wenu Mwambino, si ndio? Balozi wenu si Mwambino Airtel. Kwa hiyo namshauri Mwambino, ametoa nyimbo lakini picha zake alizopiga hazina ubora. Picha alizopiga Mwambino hazina ubora. Sasa kwa sababu Airtel wako hapa na wewe ni balozi, hebu njoo, naomba mumpeleke. Mimi nitailipia kwa gharama yangu. Nitalipia, naomba ulimwengu, naomba kwa gharama yangu Tecno Spark 20 mpelekee Diamond Platnumz. Ni balozi wa Airtel, mpelekeni. Mimi nailipia kwa pesa yangu. Nailipia kwa pesa yangu kwa sababu picha zake sio ng'aavu.
ni shilingi ngapi unalipia?
Nailipia, inauza shilingi ngapi? Nailipia hapa hapa. Mama msije kusema oh.
Kwa ni bei gani?
Namkabidhi dada hii, mpelekee balozi wenu. Chukua.
Mwijaku 600,000 hiyo simu.
Mpelekee balozi wenu na nalipa advance.
Sijaipia kabisa. 600,000.
Nalipa advance nyingine nakuja kwa sababu nimetoka nimechange airport.
Sio baadaye upate maokoto
Sipati, nimelipa advance, mpelekee ili apate picha zenye ung'avu.
Hiyo ni shilingi ngapi Mwijaku?
Anatumia Airtel. Hii ni kama 500,000. Kwa nyingine ambayo nitaileta.
Kwa hiyo bado 100,000.
Kwa hii utamkabidhi ili apate picha zenye ung'avu.
Kwa nini usingepeleka mwenyewe?
Mimi sasa hivi na mambo mengi. Yaani niache kwenda kusambaza viatu nikae nimpelekee mtu mmoja. Kweli nitakuonekana nimetumia muda vibaya. Yaani niache kuwafuata vijana wenye vipaji nipeleke kwa mtu mmoja.
Si unamshawishi kuhusiana na simu
Ndio maana nimemchukua mwakilishi wake, anampelekea simu yake, nimeshainunua mimi kwa pesa yangu.